Sisi hatujui sijui penati sijui nini. Shida yetu kubwa ilikuwa ni pointi 3 tu.
Unafikiri shida ilikuwa wapi? Mnapiga mpaka dakika.
Sio shida iliyokuwa wapi, wanaahidiwa mno, wanadanganywa mno na hela za kuahidiwa. Chezeni mpira, watakuja kuwaua wachezaji uwanjani. Unawaahidi wakati uwezo hamna. Waahidi hela, cheza mpira. Mbona wasiwaahidi toka huko? Unataka kuingia kaburini ndio unaanza kumtafuta Mungu?
Lakini hata mechi ya kwanza ilikuwa ngumu.
Ilikuwa Mungu, lakini tuliwaweka. Si tuliwaweka? Kikubwa ni kuwaweka tu. Tumewaweka, biashara imeisha.
Dakika zilikuwa nyingi sana.
Sawa, dakika wao wenyewe ndio wamezitaka dakika nyingi. Hata Ulaya ipo. Ukijiangusha wewe jiangushe tu.
Kwa Kitalima.
Barua ya CAS umeiona?
Na kwamba
Taarifa ya CAS umeiona kuhusiana na dabi?
taarifa ya kasi.
Eh.
Hiyo taarifa ya kasi unaniambia mimi mwenyewe naenda namtafuta mshabiki wa Yanga na mlima makofi, afu namuita Ahmed Ally, yeye ndio anaenda kumaliza shughuli.
Eh. Eh.
Kwa maana gani?
Si mwanasheria?
Ahmed Ally?
Ndio. Ndio mwanasheria. Kwa sababu kama unapeleka kasi barua afu kila mimi naona tu wanasheria wao wajiuzuru waendelee na kazi nyingine.
Kwa nini?
Hauna kazi ya kufanya.
Mmoja ameachia ngazi tayari.
Ndio maana nimekwambia mimi sasa hivi mtu yote mvaa nyuma mwiko na mbutua mwanasheria wangu Ahmed Ally anakwenda kumaliza kesi.
Kwamba Young Africa hawana wanasheria.
Wanasheria wanatoka wapi? Wewe unamuokota mwanasheria, mwanasheria anahukumu kesi ya kuku unamleta kwenye mpira. Wapi na wapi? Mpira una falsafa zake, mpira una wanasheria wake. We mtu anakurupuka tunaenda kasi. Nendeni hata polepole, unaenda kasi tu. Nenda hata polepole.
Dabi wanakuja.
Dabi watacheza. Iwe jua, iwe mvua, hata kwa viboko watacheza dabi.
Kwa hali hii ubingwa unaweza kuona kwa Simba Sports na
Nimekwambiaje? Watacheza dabi hata kwa viboko. Ubingwa bado baba, bado mechi nyingi.
viporo vigumu hiyo.
Viporo hivi vyote tutavitoa ndani kwenye friji na vitalika vile vile.
Ratiba umeona ratiba?
Ratiba haina shida.
Eh, mnaiweza?
Haina shida. Sisi mawazo yetu yote yako kwa RS Berkane. Hatuwawazi hao.
Kwenye viporo.
Kwenye viporo sisi mawazo yetu na RS Berkane ndio wakubwa wenzetu.
Leo wanafuata JKT.
Waje tu nao. Waje hivyo hivyo kama nyuki. Waje hivyo. Si walitaka kuhamisha uwanja kupeleka Tanga.
Eh.
Waache tukae nao pale pale Meja Samuel. Pale pale nyumbani kwao. Utakuja kunitafuta baadaye tena, yule ndio anakufa mapema tu asubuhi. Pale pale nyumbani kwake.
Huyu mwepesi.
Mimi nimekuambiaje waliobaki wote? Huyu mwenzao tayari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.